Chizio amekosa tu njia, anacheka peke yake, mtaa unampita kimya. Chizio macho yamechoka, anazungumza na hewa kama dunia imemsahau. Chizio, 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 inasikitisha sana. Chizio, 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 mwoneni huruma eh. Mkimcheka mnamvunjika roho.
Mume wangu, unaenda wapi tena? Eh? Leo ni Jumapili, sio siku yako ya kazi. Unaenda wapi?
Hivi je, kinachokushtua kitu gani kwanza?
Eh? Ah, kila siku unarudi nyumbani umechelewa sana.
Ha?
Leo najua ni Jumapili, mume wangu, tushinde wote. Mi nataka uwepo wako tu mume wangu, sitaki kitu kingine. Ah.
Je, mwanamke je, unagubu sana wewe?
Mm-mm.
Hivi ligubu utaacha lini?
Mi sikupande kichwani,
Unanipanda kichwani.
sikupande kichwani mume wangu.
Wewe unanipanda kwa sababu unaponizuia mimi nisitoke unamaanisha nini?
Mume wangu, mi nataka nishinde na wewe. Nini usichokielewa lakini?
Wewe unachofanya hapo nini sasa?
Basi mume wangu,
Ah, sio basi bwana.
Nakupenda wewe, lakini unanitesa wewe.
tumefikia huku, si ndio?
Shamira, Shamira, we Shamira,
Abe baba.
yaani usikii au ndio dharau?
Amna baba, kazi.
Hizi kazi zisizoisha, kazi gani za kushindwa kuheshimiana namna hii?
Amna, nilikuwa kule chumbani kwa natandika tandika mama.
Ehe, mama yako yuko wapi?
Mama katoka.
Mimi nahisi kama ananisaliti. Kila nikienda nikirudi nikiuliza katoka, katoka, kenda wapi?
Odi.
Kenda kutafuta mtoto.
Odi.
Mtoto huyu au ana karibu.
Saizi.
Salama, karibu.
Asante, shikamoo.
Mara karibu.
Asante.
Ehe. Naam bwana.
Samahani mzee. Nimekuja kumuona rafiki yangu Ramadhani, sio nimemkuta.
Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani nani huyo kwanza?
Ramadhani rafiki yangu yule mweusi mweusi bonge bonge.
Huyo ambaye alikuwa yumo ndani ya nyumba hii, aliyetokea katika nyumba hii. Au Ramadhani gani?
Ndio. Huyo huyo.
Sasa umetumwa au umeagizwa? Shida yako kubwa hasa ni nini?
Hapana mzee, yule ni rafiki yangu. Sasa mimi nilisafiri kidogo, sasa nimerudi nikaona ngoja nipite nimtembelee.
Hayupo hapa.
Katoka.
Mimi nimeshasema kwamba hapa hayupo.
Kila siku nalia, machozi yangu yanajificha kwenye mto.
Hivi unajikuta nani humu ndani? Ah? Mimi ni mkeo, lazima unisikilize. Kila ninachokwambia wewe kwako ni kibaya, kila ninachokwambia kwako ni kibaya. Kwani ulinioa humu ndani nije nifanyeje? Eh? Kama huwezi kunisikiliza, nakwambia hivi, mimi nina kwetu na sijaua. Kwa taarifa yako, kama utaendelea hivi, mimi naondoka kwetu. Wewe si unajifanya mwenda wazimu eh? Haya.
Girl, oh no.
Kama rafiki yako, si mnakutana vijiweni huko? Data zote utaenda kupata vijiweni. Kama kwenda kuuliza, nenda kaulize vijiweni mnakokutana huko, ndio utajua kama yuko wapi au imekuwaje, utaenda kufahamu huko. Hapa nimesha kujibu hayupo, hayupo. Wewe nenda toka.
Kwa elimu.
Wewe hata kwa shari wewe nenda tu.
Haya, kwa elimu.
Hata kwa shari.
Baba.
Rama. Ehe.
Nilichofanya sio kizuri.
Nafukuza huyo mgeni.
Na wewe Shamila, naomba tuheshimiane hapa. Hapa nilipo mimi nina mawazo chungu mzima, namfikiria mama yako na nyendo zake. Anakwenda muda anaorudi anajua yeye mwenyewe. Ukimuuliza anakwambia oh, mimi si nimetoka kumtafuta mtoto, au anatoka kutafuta ujauzito wa kutafuta mtoto mwingine.
Ila sio vizuri baba.
Ananisaliti. Sasa nimeshakwambia na wewe vile vile hapa pata kushinda vile vile au pata kushindeni. Nenda zako. Mbavu.
Kwani imekuwaje? Mbona mzee ananikoromea koromea sana leo? Vipi?
Ah, achana na baba kwanza. Kanodi, ulikuwa wapi?
Mimi nisafiri mara moja ndio maana nilikuwa sionekani.
Yaani tumekutafuta mpaka basi. Mwenzio Kalama kapata matatizo.
Matatizo gani?
Kalama sasa hivi amekuwa chizi.
Chizi?
Ndiyo kaka.
Rama huyu rafiki yangu?
Rama huyu huyu. Yaani sio kashangaa kwa kukutana naye barabarani anakota makopo. Na hicho kitu baba hataki kusikia.
Kwa nini hataki kusikia wakati ni mwanae? Au kuna tatizo lingine nyuma ya pazia hatujui?
Yaani sielewi, yaani mambo ni mengi. Ila sasa hivi amekuwa chini, nitakuelezea baadaye. Ila kiundani yaani hata sielewi. Ila kwa sasa hivi tunaomba tumsaidie kumtafuta kaka.
Basi sawa. Mimi nitakuwa pamoja nanyi, nitakuja kuungana na nyie. Sawa, tutashirikiana wote bila tatizo lolote.
Sawa. Sawa kaka, nitashukuru.
Sawa.
Nitashukuru kweli. Karibu basi nyumbani.
Basi hamna shida, mimi ngoja niende.
Haya, karibu kaka.
Ah, poa.
Chizio, chizio, chizio.
Poa basi mimi natoka hivi unajua.
We,
Vipi tena?
subiri subiri subiri. Mimi tumemalizana. Unaondokaje?
Amina, tushamaliza wewe unataka nini? Kwa unataka tena?
Unaondokaje hivyo?
Kwa
Sijakwambia kama nataka tena. Mimi tumekubaliana nini? We, hebu subiri usiniletee ujinga. Una nini?
sasa ujinga gani wewe?
Unaondokaje?
Sasa sinaondoka, kwani unataka niondoke?
Nipe changu ndo uondoke.
Sikiliza bwana, sikiliza nakwambia leo mimi sipo vizuri.
Nipe changu ndo uondoke. Upo vizuri?
Sina hela leo.
Kwa mimi mchezo natoa bure.
Sasa mimi mteja wako, mimi mteja wako wa kila siku, afu unanifanyia hivyo ndio nini sasa?
Sitoa bure. Mteja? Mteja usingekaa wewe, wangekaa wenzako sawa?
Ah, hebu acha bwana hizo Sasa hela gani mbona unataka unijazie nzi tena rafiki yangu?
Wenzako pia anataka huduma yangu. Nipe hela yangu ndo uondoke. Usiletee ujinga. Unanipa hela yangu nipe?
Shida nini? Unataka unijazie watu?
Nipe changu ndo niondoke. Ah, nipe.
Sikiliza.
2000. Mimi tumekubaliana 2000.
Sasa wewe unatakaje sasa? Mimi sina hela, sina hela.
Nipe hela yangu. Wewe usiniletee ujinga. Nitakusearch kila kitu nitaondoka nacho. Geuka huko.
Sasa ndo nini sasa? Ndo nini tunadhalilishana hivyo sasa?
Shuka kwanza hapa chini.
Nani Amina? Mbona maswala ajabu?
Tulia wewe. Amina, Amina, Amina nini?
Sasa wewe lako mbona sasa unachukua wallet yangu yote?
Shika adabu. Ah, toka.
Unachukua nige wallet yangu bwana.
Changanya bagi zako toka. Toka, aleti nini?
Sasa mambo gani rafiki yangu mbona unanidhalilisha?
Nipe hela yangu natoka wallet yako.
Nige wallet yangu bwana.
Toka. Toka kwangu sikuone. Mbona umeng'ang'ana vya kitandani? Nini?
Mbovu una lolote.
Toka kwangu.
Maajabu yenyewe hamna.
Sawa, sina maajabu, toka kwangu.
Maajabu zero.
Hela yangu ushanipa baba.
Ah, wewe vipi bwana?
Changanya bagi zako ondoka.
Haya, poa.
Mwanaume mzima suruali tu. Eti oh, sina dola na dola, najua dola wewe mjini hapa. Toka hapa. Wewe tena. Ah, vipi?
Ah.
Mariam,
Niambie shogangu.
umefikia huko?
Nifanyaje pa mjini shogangu? Wategemea nifanye nini? Kazi sina, acha tu niuze. Haya, vipi kutoka kwema?
Kwani vibaya kuja?
Ah, sio vibaya, hata tukaongelee ndani, maana naona una mengi. Haya.
Sikiliza binti, mimi sio nimekaa hapa ni mjinga, umenielewa? Mimi nina akili na ndio maana naongeza zingine na hii pombe. Sio kama nimekuja hapa mjinga, sina akili, umenielewa? Nazo zinaingia huku zinatoka huku, nazo nyingi. Yaani nakunywa pombe, nina matatizo mjukuu wangu, nina matatizo. Babu yako wewe ana akili, ana akili kabisa. Mimi nawaambia mtoto wetu yuko huko barabarani amekuwa chizi sasa hivi, Rama wangu amekuwa chizi, lakini hanielewi. Ndio nakunywa hii pombe, sio kwamba sina akili mwanangu. Kunywa pombe tu, tunywe pombe.
Asa bibi, natakiwa uende nyumbani ukaongee na babu yaishe.
Oya wewe, oya wewe usizingue. Sasa wewe ulikuwa unataka nifanye? Nishakwambia huyo mtu sio babu, ni babu jinga, sio babu. Nishavurugwa mimi sasa hizi hapa nakaa na kunywa pombe. Siku akitoka nataka kwa bongo tuna gari huko. Kunywa pombe dogo, wewe umekaa kaa tu hapo unafanya nini wewe? Oya. Unanielewa? Na kunywa pombe zangu. Dogo, kunywa pombe wewe uta Wewe kunywa pombe.
Wewe ndio mke wangu mimi? Eh? Kwani tatizo nini kwani?
Oye, vipi wewe, mimi najua mimi wewe.
Eh?
Tulia huko.
Kila ninapopita nikirudi nyumbani mke wangu haupo.
Nakunywa hapo.
Nikiuliza vipi, wewe sijui kaenda kumtafuta mtoto. Sasa mtoto huyu wewe unafika katika pombe tunasalitiana sasa.
Dogo. Wewe njoo unywe pombe, kaa hapo kunywa pombe.
Eh? Inaeleweka kweli? Eh? Una matatizo gani?
Utoke.
Eh? Hata kama ni matatizo, matatizo yetu inabidi tukasuluhishe nyumbani.
Na nani wewe?
Hebu weka pembeni.
Wewe tulia.
Nyanyuka twende bwana, waachilia mbali mambo hayo bwana.
Ngoja nimalize kwanza nisubirie.
Basi twende tukamalize.
Nisubirie. Oya.
Mwanamke una matatizo gani wewe jamani?
Wewe una matatizo na wewe bwana, wewe tulia.
Eh? Mbona tuelewani, hatusikilizani mimi na wewe? Eh?
Kwani wewe
Kwa hiyo pombe ndio umeona ndio suluhisho.
wewe ndio baba Rama. Oya kwa oya, twende zetu.
Ah, unijui eh?
Twende zetu basi, twende zetu, nishakubali sasa. Ama
Nitakubugiza makofi sasa hivi mbele ya hadhara. Ah, twende twende zetu.
wewe nitakutwanga na
Twende. Nyanyuka, nyanyuka twende zetu hata. Nyanyuka twende.
oya, nyanyue basi wewe vipi?
Basi nyanyuka mke wangu. Basi jamani.
Wewe ngoja sasa.
Nyanyuka mke wangu twende. Jamani kidogo. Sasa ndio tutakuwa.
Oya, nimeacha hapo nakuja sasa hivi.
Achana nayo hayo, nitakwenda kukununulia nyumbani.
Twende. Wacha nimwagizie bwana.
Basi tumemaliza.
Ona hela wewe umeishiwa.
Tumemaliza basi basi. Twende zetu twende.
Twende zetu. Wapi sasa? Huku huku tunaenda.
Mke wangu. Mbona una matatizo?
Huku tunaenda huku huku.
Hebu twende kwanza twende.
Wapi?
Chizio, chizio, mwoneni huruma, mkimcheka mnamvunjika roho, mkimtazama mpate kumbuka, kesho pia inaweza kuwa nyinyi. Chizi.